Say amen.
Mwambie jirani, ukikiona kitu kinaendelea,
Tell your neighbor, if you see something is going on, there is somebody who have pushed and he produced.
kuna mtu amesukuma akazaa. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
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 Watu wengi duniani huwa wanazilaumu serikali zao kwamba serikali haijafanya hivi, serikali haijafanya hivi, serikali haijaleta usafiri huu, serikali haijaleta.
Most people in the world, they blame their government. That the government did not do this, the government did not do that, the government did not give us this transport.
Kabla ya serikali, wewe unazaa nini?
Before the government, what are you producing?
Serikali na kazi zake, lakini wewe changamkia fursa, anza kuzaa.
The government has its own work, but you look at the opportunities and start to produce.
Wakati mwingine hata serikali ikichelewa kufika, wewe fika pale, zaa.
Sometimes, even the government is late to arrive. We arrive there and produce.
Watu wengi, mwanamke ambaye ana mimba anataka kuzaa, huwezi kukuta analaumu laumu watu.
Most people, a woman who is pregnant, they're about to deliver their babies. You'll never find them blaming others.
Anawaza mtoto wake atatokaje, anawaza atasukumaje mtoto wake, anawaza haiwezekani, lazima mtoto atoke, anawaza lazima atoke akiwa salama,
They think of how the child will come out. They think how would they push the child. They think that it is impossible the child has to be born. He must be born
Ndio.
haijalishi maumivu nitakayokuwa nayo, haijalishi damu itakayotoka, lakini lazima mtoto azaliwe.
safe. Doesn't matter the pain that I will have. Doesn't matter the blood that will be out, but the child has to be born.
Amen.
Wote kaa, wote unayenisikiliza, uwe kama mwanamke mwenye mimba.
Whoever is listening, be like a pregnant woman.
Kila wakati pambana kuzaa, kila wakati pambana kuzaa.
Every time fight to produce. Every time fight to produce.
Watu wafurahie ulichokizaa.
People should delight with what you have produced.
Wewe umekaa tu kushangilia wengine.
You are just sitting to celebrate others.
Ukifika sehemu unaona mtu amejenga kitu kama Mlimani City, unasema jamani, watu wana akili wamejenga.
When you reach somewhere, you have seen someone have built something like Mlimani City. You say, people are intelligent.
Na wewe unazo.
You also, you can do it.
Hawana mikono ya plastiki wale, hawana mikono ya chuma wale.
They don't have plastic arms. They don't have iron arms.
Tena wewe umeongezewa, umepewa nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako, unaweza kufanya kuliko wao.
And you are added. You are given the power of the Holy Spirit upon you. You can do more than them.
Amen.
Hey. Hello.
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 Amen.
Hello.
Wanawake, wanaume, kila siku unapambana tu.
Women, men, every day you're fighting.
Kinakuumiza sana mke wako asipopata mimba, na wewe mama usipopata mimba, mnapambana usiku na mchana kwamba hizi ndio tarehe zenyewe, lazima tupambane vizuri.
It hurts you when your wife is not conceiving, and when you woman, you don't conceive. You're fighting day and night. That these are the days. We must fight well.
Bado mwezi ujao tena mnapanga.
Yet, not yet, not yet. Next month you are planning.
Kwa nini usipange akili hiyo hiyo kwenye uchumi?
Why don't you plan the same mind in the economy?
Una akili sana kwenye hilo.
You're very intelligent in that.
Kwenye hilo linakusumbua kwamba mkioana lazima mkeo apate mimba, lazima mkeo ubebe mimba.
In that it troubles you. That when you get married, your wife must conceive. Your wife must conceive.
Usipobeba mimba unakosa raha.
If you don't conceive, you have joy.
Unasema lazima mwezi ujao tujaribu tena, mwezi ujao tujaribu tena.
I say next month you are trying. Next month you will try.
Ungetumia akili hiyo hiyo usingekuwa hapo ulipo.
If you had used the same mind, you would have never been where you are.